Yes bana, karibu kwenye exclusive interview kupitia Cawabe Media. Niko na mzee wa Black and White Lugano Israel, tunazungumza yale ya kimichezo, na hii ni mara baada ya Young Africans pamoja na Tanzania Prison kuzua ya kwao masuala ya uwanja, mara uwanja unafungiwa, mara hiki kinatokea huku. Sekeseke zima lipoje? Ndugu yako hapa nahodha wako wa siku zote KG Rama, Instagram unanipata hivyo, nikiwa na ndugu yangu Idrisa nyuma ya kamera, Idi Santos anapatikana pia hivyo kunako kurasa yake ya Instagram. Mzee wa Black and White, tunazungumza football, anakwenda kuweka bayana kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Karibu sana exclusive interview Tanzania Prison, Young Africans, sekeseke la uwanja pamoja na bodi ya ligi. Hii ipoje? Lugano, uko vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri.
Wema.
Ya, namshukuru Mungu niko vizuri, afya yangu iko sawa sawa. Utukufu na heshima zimrudie yule ambaye aliniumba.
Kwaresma inapanda?
Yeah, of course, lazima uwe na muda wa kuongea na Mungu kwa sababu muda wowote na siku yoyote unawezekana usiwepo duniani.
Hakika.
Umeelewa? Mfano sasa hivi bosi wangu wa zamani Sebo kashaaga dunia, nani alijua?
Yeah.
Naye huenda alikuwa afikiri kama ni leo au lini anaweza kaondoka, lakini ni Mungu kamchukua. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akachukuliwa. Mimi kipindi hicho nilikuwa EFM. Amenisaidia mambo mengi, of course namshukuru sana, lakini ndo hayupo duniani. Kwa mimi nilikuwa duniani pia ni jambo la kujua kwamba kuna hatima ya maisha yangu ambayo anayo Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi niko vizuri, naendelea vizuri. Sifa na utukufu apewe yule aliyeniumba.
Sawa bwana, tuanzie hapa. Sakata la uwanja, mechi ya Tanzania Prison dhidi ya Young Africans ambayo ilibidi ipigwe kule, ilikuwa ni CCM Kirumba. Mara ngoma ikahamishiwa wapi?
Ilikuwa ni Sokoine.
I mean Sokoine. Mara tunasikia Tabora. Mara hivi sasa tunasikia ngoma iko Dodoma. Tanzania Prison wao wanazungumza vipi kwa taarifa ambazo uko nazo? Nilisikia pia ukizungumza na baadhi ya viongozi wao. Nyepe nyepe zinasemaje wao? Wako wapi hivi sasa kuelekea mchezo wao na Young Africans?
Mpaka sasa hivi kama kuna mtu alikuwa anafikiri kwamba ngoma ya Tanzania Prison na Yanga ni nyepesi, sio ngoma nyepesi. Umeelewa? Mpaka sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi, Tanzania Prison bado wako Dodoma, wako Tabora. Si unanielewa vizuri?
Hawajatoka Tabora kuelekea Dodoma.
Bado wamefanya mazoezi Tabora, mazoezi ya kuelekea kwenye mchezo husika wamefanyia Tabora. Tanzania Prison hawajaamua kuondoka na kuelekea Dodoma. Issue ni moja. Tanzania Prison wao wanaona walifata sheria na kanuni zinazohusika. Walifata kila kitu ambacho kinatakiwa kufatwa. Umeelewa? Lakini kuna vitu ambavyo havikufuatwa, havijazingatiwa kwenda kuhamisha huo mchezo. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasababisha hilo tukio la mchezo wa Yanga na Tanzania Prison kuwa na mvutano mkubwa. Umeelewa? Kwanza mechi ambayo itakiwa ichezwe pale kwa maana ya Sokoine, mara baada ya taarifa ya uwanja, mchezo ambao ulitaka kuchezwa pale Sokoine, mchezo ambao ulikuwa unachezwa pale Sokoine, mara baada ya taarifa ya bodi ya ligi kwamba itabidi uwanja utafutwe, ilikuwa ni jukumu la Tanzania Prison kutafuta uwanja ambao anaweza akautumia kwenye huo mchezo. Baadaye wawape taarifa bodi ya ligi kwamba bwana, tumepata uwanja fulani, na wao ni kujiridhisha bodi ya ligi, bwana, uwanja unaweza kutumika. Miongoni mwa viwanja ambavyo walivitaji Tanzania Prison ni Ali Hassan Mwinyi, ambao waliwauliza bodi ya ligi kama uwanja uko sawasawa kutumika, wakawajibu na wanazungumza kwamba tulijibiwa. Maana yake walifuata kanuni na taratibu zote Tanzania Prison ya kutumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na walikuwa wanaongea pia na afisa wa bodi ya ligi ambaye anahusika hapa, anaitwa Hassan Abdalla. Umeelewa? Sasa cha ajabu ni kwamba mara baada ya kufika kule Tabora, kuna shinikizo ambalo linavyosemekana kuna watu kutoka ndani ya klabu ya Yanga walikuwa wanapiga sana simu bodi ya ligi kwa ajili ya huo mchezo na namna ambavyo wanatakiwa kuondolewa kutoka katika uwanja Ali Hassan Mwinyi kwenda Tabora. Yanga sasa asubuhi hiyo ya tarehe 9 wako Dar es Salaam. Ilizungumzwa kwamba kulikuwa na ndege ambayo ilikuwa sijui zimejaa, sijui na vitu kama hivyo, kwa kulikuwa na ugumu wa kusafiri. Lakini taarifa za ndani zinasema kuna watu walikuwa wanapiga sana simu bodi ya ligi kwa ajili ya huo mchezo.
Hapo Tanzania Prison wako Tabora. Si unanielewa? Imekuja taarifa imekuja kutolewa mida ya saa 5 asubuhi. Tanzania Prison wametumiwa taarifa kwa kupitia email kuambia Tanzania Prison. Umetuma kwenye email na unajua hao watu wana simu na unajua ni muda mfupi sana baada ya kuwapigia simu wao wametoa maamuzi ya kitakuwa hiki na hiki. Kwani kwa maana uwanja utahamishiwa Tabora. Mimi nakuja kuwapigia simu Tanzania Prison sawa mida ya saa 8. Hawana taarifa hizo, wanajiandaa na uwanja wa Hassan Mwinyi. Nikaja kuwapigia tena jioni kama saa 1, saa 12, saa 1 hivi. Hawana taarifa kuhusiana na taarifa hiyo, lakini Yanga ana taarifa za nini? Za uwanja kuhamishwa. Lakini Tanzania Prison walikuwa wamefuata hatua zote zote za kwenda wapi? Za kwenda Ali Hassan Mwinyi Tabora kutumia uwanja. Kwa hiyo mimi nikiangalia kuna mapungufu makubwa sana kwenye uendeshaji wa ligi yetu, hasa kwa bodi ya ligi. Kwa hiki ambacho wanakifanya hakiko sahihi. Hakiko sahihi kwa hizi timu na madaraja ya kati. Kuna shinikizo ambalo linatokana na vilabu vikubwa. Ni kama banda la kuku ambalo kuna vifaranga, alafu kwenye vifaranga kukawepo na mwewe. Unajua madhara ya mwewe na vifaranga. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu ni mwewe. Vifaranga ni kama timu za madaraja ya kati kama Tanzania Prison, Mbeya City, sijui Coastal Union, sijui timu gani. Simba anaweza akatumia nguvu yoyote ile kwenda kunyang'anya au haki ya hizi vilabu. Ndio kitu ambacho kinaonekana kwenye mchezo. Kwa sababu afisa wa bodi ya ligi ndiye ambaye aliruhusu kwamba uwanja wa Tabora uko tayari kutumika kwa mujibu wa kauli ya maafisa wa Tanzania Prison. Si unaelewa? Sasa kulikuwa na haja gani ya kubadilisha wakati wao ndio wamethibitisha kwamba uwanja unaweza kutumika? Kwa sababu ilikuwa sio rahisi kwa Tanzania Prison wakasema tunahamia uwanja fulani ambao haujathibitishwa na mamlaka. Mamlaka alisema uwanja uko tayari, ni miongoni mwa viwanja ambavyo viko tayari. Sasa angalia kilichokwenda kutokea mara baada ya kuambia muhamie Tabora, kwa muhamie Dodoma, ndio wanasema uwanja wa Ali Hassan Mwinyi umefungiwa. Nadhani taarifa nimeiona. Umeiona hiyo taarifa? Sasa kwa nini huo uwanja haukuwekwa mapema kwamba umefungiwa? Ni kwa sababu kuna makosa ambayo ameyafanya. Sasa Tanzania Prison wao wamegoma kutoka Tabora kwa sababu kutoka Mbeya mpaka Tabora kuna pesa zinatumika. Kutoka Tabora mpaka Dodoma kuna pesa zinatumika. Je, nani anaweza kuchukua hizo nini? Hizo gharama? Umeelewa? Nimeongea na meneja ananiambia timu yao bado iko Tabora. Na mechi ni lini? Wako Tabora. Wamefanya mazoezi Tabora kujiandaa na mchezo. Kauli anasema kanuni na taratibu zikikamilika tutasafiri kuelekea Tabora, kuelekea Dodoma. Sawa eh? Maana yake kuna njia ya uwanja wa Tabora utumike au wa nini? Wa Dodoma ukatumike ule uwanja. Kwa hiyo nini ambayo nakiona hapa, upande wa bodi ya ligi kuna tatizo kubwa sana liko ndani ya bodi ya ligi. Tatizo sio dogo, ni kubwa sana. Kwa sababu kama uwanja wa Sokoine mliukataa, nani alikuwa na option ya kutafuta uwanja? Alikuwa ni Tanzania Prison. Alivyotafuta uwanja, je, aliwashirikisha? Jibu ni ndio kwa mujibu wa Tanzania Prison. Na mlisema uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uko tayari kutumika, hauna shida. Wakatengeneza safari ya kuelekea huko na logistics zote za kwenda huko. Hoteli, sijui vyakula, sijui nini, uwanja kutengeneza mazingira mazuri. Na Tanzania Prison ukiwasikia wanakuambiaje, ilifikia hatua huyo afisa habari huyo afisa wa bodi ya ligi ambaye alikuwa anawasiliana naye, ambaye ni kaimu mtendaji mkuu, alikuwa na akawauliza mmewasiliana na wamiliki wa uwanja wa nini wa Tabora? Tanzania Prison akasema ndio tumewasiliana naye na kila kitu kiko sawa, na wakaendelea manake na process. Manake kuja kuwaondolea kuwaondoa tena kwenye ule uwanja, nani atazibeba zile gharama? Nani atazibeba zile gharama? Kwa hiyo kuna lawama ambazo zinaweza kutengenezwa kwa viongozi wa Tanzania Prison endapo wanaweza kagomea kwenda kucheza ule mchezo, lakini mzizi wa uharibifu umetokea kwenye bodi ya ligi. Hizo simu, kama kweli kuna simu zilikuwa zinapigwa ambazo zinatoka kwenye upande wa Yanga, timu pinzani na Tanzania Prison, Hizo simu zilikuwa napiga kwa lengo gani? Sikushawishi kwamba uwanja ubadilishwe. Hiyo ni kitu ambacho lazima iangaliwe. Maana yake hapa tunachotengeneza ni kuziona timu hizi kubwa ndizo ambazo wanabeba ubingwa mara nyingi zaidi, kwa sababu mazingira yananyimwa hivi vilabu kupewa haki zao ambazo ni za msingi. Umeondolewa kwenye uwanja wako wa nyumbani, unaenda uwanja mwingine, umefuata taratibu, mpira ukapigwe Tabora. Kwa nini uende upigwe Dodoma? Okay, kwenye kanuni ya 9, sawa, kuanzia kwanza mpaka ya 5 inazungumzia mamlaka ya bodi ya ligi kuweza kuamua uwanja. Ndio unaweza ukaamua, lakini mmezingatia haki za Tanzania Prison kabla hamjaamua? Lakini je, aliyeamua kwamba ule uwanja wa Ali Hassan Mwinyi unaweza ukatumika, yule ni kutoka ndani ya bodi ya ligi au kutoka sehemu gani? Kwa hiyo kuna kitu ambacho hizi timu zingine zitakuwa zinaonewa sana.
Pengine Lugano, wewe ulivyofanya uchunguzi wako umegundua hapa shida iko wapi kwa klabu mgeni kwa maana Young Africans, Tanzania Prison ama bodi ya ligi? Kuna watu watatu hapa, tunataka kufahamu kiini cha hili tatizo.
Tatizo kubwa katika yote hayo ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi itakiwa hata kama kuna kitu cha maelekezo, vyombo vya habari tunapowatafuta bodi ya ligi watoke watoe ufafanuzi. Haya mambo mengine ambayo tunazungumza pengine tungepata tafsiri ya moja kwa moja kutoka wapi? Bodi ya ligi, kwamba kumbe bodi ya ligi wanasema hiki na hiki. Pengine bodi ya ligi wako tayari.